Na mama mchungaji, lakini pia viongozi wa kanisa. Ni mara yangu ya kwanza kuingia kanisani Iringa. Unaweza kuona hilo, ni mara yangu ya kwanza. Pawaga nayo ni Iringa, la basi niseme Iringa mjini. Ehe. Lakini pia hata kama ni kwa Iringa yote basi ni mara yangu ya kwanza kusimama siku ya Jumapili kanisani Iringa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimekuwa nikipita hapa Iringa kwenda Njombe. Mimi nimeoa Njombe, mke wangu ni Mbena wa Njombe hapo. Kwa hiyo huwa nilikuwa napita tu hapa Iringa, lakini ni mara yangu ya kwanza kuwepo kanisani. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Lakini pia sikupanga. Kuna watu waling'ang'ania kama vile Yakobo alivyomshikilia malaika. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nilitamani sana kwenda alikolelewa mke wangu. Mke wangu amesoma hapa Mkwawa. Kwa hiyo hata yeye nilimwambia kabisa kwamba nitaenda kuona hapo ulipolelewa miaka 3, na bado kaendelea kumpenda Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna watu walimdaka, wale wanaofuatilia mipira, kuna mchezaji alilipiwa kabisa akaja paka airport, afu timu nyingine ikamdaka kwa juu. Kwa hiyo ikawa hivyo. Haleluya. Namshukuru Mungu sana. Hongereni wanafunzi. Lakini kikubwa kilichonifanya hata nikasema kwamba nitaenda, yani hata mama alivyoniambia nikasema nitaenda, ni commitment ya watu waliotoka huku kuja kule. Kwanza wameondoka kwa kuchelewa, naamini walikuwa wanafika usiku, lakini pia wamekuwa wakiwahi asubuhi kuliko hata wengine waliokuwepo pale. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwapigie makofi. Lakini mimi mpaka nafundisha pale nimekuja kujua huyu ni mama mchungaji. Tena siku moja nikaambia, unanielewa au unanitolea macho tu? Yaani mama unisamehe, sikujua. Yaani unajua ukiwa pale sasa ni wanafunzi wote, Bwana asifiwe, tunajifunza. Kwa hiyo sikujua kama ni mama mchungaji, lakini nimekuja kujua baadaye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jacob Habiye, natokea Arusha. Nimeoa na mke na watoto watatu. Mungu ametubariki. Bwana asifiwe. Lakini pia ni mhudumu wa vijana au wanafunzi mashuleni. Huo ndio wito wangu. Ndio kitu ambacho Mungu ameniitia na ameniita tangu 2012 nikiwa shule ya sekondari. Bwana asifiwe. Na niliwapa historia yangu kidogo kule. Labda niseme hivyo, unaweza kusema sasa huyu baba 2012 alikuwa sekondari. Ya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeanza form 1 2009. Nimeanza form 1 2009, 2010 na 11 na 12 ndo nimemaliza form 4. Nikiwa na miaka, kwa hiyo nilianza form 1 nikiwa na miaka 22. Bwana Yesu asifiwe. Sikuelewa wakati ule kwa nini Mungu alinirudisha shule, lakini nikiwa form 2 ndo Mungu aliniita akaniambia nimekurudisha shule ili ukawasaidie hawa vijana. Nikiwa form 2. Na nikiwa pale, kwanza nikiwa form 1 walimu hawakuamini kabisa kama mimi ni mwanafunzi. Kwa hiyo kiasi kwamba mkuu wa shule anaweza kuniita tunywe chai ofisini, naitwa ni na kunywa chai ofisini, baraza la wanafunzi likavunjwa tu nikiwa form 1, nikaambiwa utakuwa head boy. Yaani mambo yakawa naenda hivyo shule ya serikali. Lakini hawakuamini hata kidogo. Sikuwahi kudaiwa, sikuwahi kuambiwa chochote, sijui kurudishwa nyumbani wala kupigwa mpaka namaliza form 4. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuelewa wakati ule. Kabla hapo nilikuwa sijaokoka. Nilikuwa natoka kwenye dini yangu ya wazazi wangu. Niliacha shule nikiwa darasa la pili, nadhani la pili au la tatu mwaka 97. Na nikaendelea kuingia mtaani. Nilikaa mwaka mzima wazazi wangu hawajui niko wapi.
Kwa hiyo niliingia mtaani, nilifanya kila kitu cha mtaani unachokijua. Baadaye nikarudi kwa wazazi wangu baada ya mwaka, maisha yamenipiga ile njaa ya 90 na ngapi, sijui 98, sijui nilikuwa nachunga nguruwe za watu sehemu moja huko Dareda. Yaani nimetoka kwetu mjini alafu nikaenda kijijini. Uone shetani alivyo mbaya. Yaani badala hata ya kwenda mjini mimi nikaenda kijijini, yani ili mradi sitaki kusoma. Kwa hiyo nimeenda kule nikawa nachunga ng'ombe za watu, nalipo 3,000 sijui kwa mwezi. Nakaa hivyo maisha yanaenda. Baadaye nikarudi mjini nikaanza kusaidia mafundi mpaka na mimi nikaanza kujua ufundi. Nikaenda baadaye nikaja kumsalimia dadangu. Sasa nataka naunganisha alafu utaona namna gani nimeokoka. Mimi nilienda kumsalimia dadangu Arusha. Nilipofika kwa dadangu nimekaa pale, nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaambia mdogo wangu kuna mkutano kanisani kwetu, twende kwenye mkutano. Nikasema sawa, hamna shida. Nikaondoka. Nimeenda kwenye mkutano. Nilipofika kule, yule mhubiri alikuwa anaitwa GB, anatokea Dar es Salaam, anajiita Gospel Bomb, George Banari, sijui kama umewahi kumsikia. Akawa anahubiri, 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 anahubiri. Lakini miongoni mwa vitu alivyokuwa anahubiri anasema maisha yangu. Nikasema dadangu amenikaribisha, kaenda kumwambia huyu mhubiri habari zangu, alafu aanze kuniambia mambo yangu. Lakini baadaye wakati ule mhubiri anaendelea, kuna vitu anavisema ambavyo hata dadangu havijui, ni siri yangu mimi mwenyewe. Pale nikasema Yesu ameniona. Nikaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo, baada ya kuokoka, kuna watu wakaanza kunisaidia namna ya kufunga, namna ya kuomba. Tukaanza kuomba, tukaanza kufunga. Baadaye ndo Mungu ananiambia sasa nataka nikurudishe shule. Nikamwambia mchungaji wangu, akaniambia shule gani saa hizi? Unataka kwenda wapi? Nikamwambia shule ya msingi. Kule kule nilipokosea. Natakiwa nikaanzie kule kule. Nimeenda pale kwa mkuu mmoja wa shule Arusha mjini pale, akaniambia hamna, we ni mkubwa, una miaka mingapi? Nikamwambia 20. Akaniambia hapana, haiwezekani. Nikaenda kwa mwingine akaniambia hapana. Nikarudi tena mchungaji mmoja nikaenda kumueleza mchungaji mmoja, ni mzee mzee, alikuwa anaitwa Masalu. Akanichukua akaniambia twende. Kafika akamwambia hivi, ingekuwa ni mtoto wako anataka kusoma, kweli ungekuwa unamkatalia? Akasema sasa umri wake ni mkubwa, mimi hawatanielewa huko halmashauri. Akamwambia nenda kawaambie huko halmashauri. Yaani alimgombeza yule mkuu wa shule kama alimwajiri yeye. Akatoka pale akaenda yule kwa halmashauri. Kipindi hicho Arusha ni halmashauri tu, hata sio jiji, ni manispaa. Akaenda kumwambia kuna kijana anataka kusoma. Alafu Mungu alivyo hivyo ikaresi, akamwambia kwani umri nini? Kama mtu anataka kusoma, si kuna elimu ya watu wazima, si umweke huko asome. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikasoma mwaka mzima. Nakumbuka nafanya mtihani wa kwanza, miongoni mwa watoto 300 mimi nikawa watatu kutoka mwisho. Watatu kutoka mwisho, kwa sababu sijui syllabus, nimeingia tu kwenye mtihani pap. Sasa nikiwa pale kwanza, wakati na nani, mkuu wa shule akaniambia wewe huwezi kuanzia la saba. Nikamwambia wewe, naomba nianzie hapo hapo mwishoni. Unajua nini? Ambia huwezi. Kwa yale maneno yakaingia kwenye fahamu zangu kwamba siwezi, natakiwa nianze, niangalau nisome hata miaka mitatu miwili ndio nifanye mtihani wa la saba. Mimi nikamwambia nataka nifanye la saba hapo hapo. Kwa hiyo mama mmoja sitasahau, angalia haya maneno. Mama mmoja alikuwa anapita mwalimu kwenye ubao pale, akamwambia Jacob, sasa mimi ndo mkubwa sasa pale. Jacob, umekuwa ngapi? Nikamwambia, anaangalia wa kwanza wa pili labda huku amna. Nikamwambia nimekuwa watatu kutoka mwisho. Akaniambia haya maneno, wewe una akili. Hawa wawili uliowapita wamekaa hapa miaka 7. Wewe ndo umekuja tu. Unajua nikajiona kweli nina akili. Afu nikatoka pale nikawa mtu wa tofauti. Haleluya. Yule mama akaniambia hivi, katafute mtu wa, angalia mtu wa kwanza hapo mpaka watano ni nani. Nenda kawafanye marafiki. Na mimi nikaenda pale na wakumbuka mpaka leo. Mpaka leo nawakumbuka. Kwa hiyo nikajikuta nimeanza kusoma sasa usiku na mchana. Nikiwa nyumbani na tafuta watu wa mtaani wanisaidie. Nikiwa shule na watafuta. Nikasema huyu Yesu alionirudisha na jambo. Kwa hivyo baadaye tukafanya mtihani, ilikuwa ikitoka swali Mahindi yanalimwa kwa wingi wapi duniani? Ni Marekani. Mwalimu wangu akawa ananiambia inaweza ukachanganywa, utaulizwa Marekani ni maarufu kwa kilimo gani? We jaza mahindi. Kwa hiyo yani ilikuwa ndo kusoma kwangu. Alafu nikamwambia mwalimu wa hesabu, wewe nifundishe tu nipate tu D, na mtihani wangu wa taifa nilipata D tu. Bwana asifiwe. Sijui mafumbo sijui nini, waachie waliokaa miaka 7 huko. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa nikiwa pale Mungu akaniambia kwamba, akanionyesha jinsi kanisa tunavyowapoteza vijana wengi. Leo hii nikiuliza watoto waliozaliwa kwenye hii kanisa wote wako wapi, unaweza usinipe majibu. Tumekuwa tukienda kuhubiri injili pale nje au tukiweka maspika, alafu wanaokoka watu wengi, lakini pengine wachache, tumetumia millions of money, lakini baadaye tunafungua mlango mkubwa, watoto wetu ambao wamezaliwa huku wakifikia umri fulani wanatoka kanisani wanaenda duniani. Yaani kama tunaingiza hivi alafu tunatoa na mlango huu, wanaotoka hapa ni wengi, au tunaingiza na mlango huu mdogo alafu mkubwa tumeufungua, vijana wetu wengi waliokoka wanaondokea huku. Kwa hiyo tangu hapo nikaanza, baada ya kuniambia tu, kwa hiyo sikuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza shule kwa shule. Shule kwa shule. Yaani mimi nikiamka asubuhi ni shule iko wapi? Yaani nikiamka ndio yalikuwa maisha yangu. Natembea kwa mguu kuanzia hiyo 2012 nilipomaliza form 4 mpaka 2019. Baada ya hapo 2018 nikaoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nikaendelea, ndipo nilipokutana na Sifan. Wanatoka Marekani wanakuja mashuleni. Mishonari mmoja akawaambia, mbona namfahamu kijana mmoja anaenda tu mashuleni, huyo anaweza kuwasaidia. Hivyo ndivyo tulivyokutana, nikawatembeza mashuleni Arusha pale kwa wiki 3. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo Mungu akatupeleka mataifa mengine. Amen. Sasa wakaanza kushangaa, na nataka nikupe story moja. Mimi ni wa 11 kwa mamangu. Najitambulisha tu hivyo, sijaanza kuhubiri. Na sijui muda umeshaisha, namalize tu. Bwana asifiwe. Ni wa 11 na ndo wa mwisho, last born. Na aliyesoma kuliko wote aliishia la 7. Mimi last born nikawa nimeishia la 2. Kwa hiyo shetani alishajua tumeshafunga mlango kwenye hii familia. Unaweza kuiona hiyo. Yaani mimi ndo wa mwisho na ndo niliishia la 2. Aliyofaulu sana tukafanya graduation aliishia la 7. 11 kwa mamangu. So kwamba sijui wengine kule kule, kwa tumbo hii. Bwana Yesu atusaidie. Kwa shetani alishajua kabisa hapa tumefunga, hamna tena mtu amesoma. Wokovu una raha yake jamani. Kwa hiyo hata nikiwaambia watu sasa mimi nimerudi, na ngoja nikwambie sasa, baadaye nilivyorudi mimi kwenda sekondari, ndo baada ya hapo sasa watoto wa dada yangu, wa kaka zangu, ndo sasa sekondari kaanza sasa mpaka chuo na kuendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iko hivyo. Baada ya hapo hata wakisikia. Kwa hiyo tumehubiri, Mungu akanisaidia 2022 tukaenda kuhubiri Marekani. Nimezunguka mitaa ya Florida kule, tunahubiri usiku na mchana. Kutoka wapi? Miaka 22 form 1. Hawaamini hata nikiwaambia naenda Zambia tu hapo, mamangu anajua Zambia labda ni hapa hapa Tanzania, iko tu sehemu fulani hivi. Anasema kwani uko wapi? Nimekaa miezi 5 hajaniona, yani mpaka analia. Kwani ni wapi? Si uje tu hata unisalimie alafu urudi. Ni kitu gani hicho unachokifanya? Haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Ana miaka 80 na kitu sasa. Mimi ni wa last born, yule wa mwisho mwisho, yani ile, yani Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo huo ndo utambulisho wangu, nadhani mmeshanifahamu sasa. Amen. Nimefurahi kusikia mwaka wa kutumiwa na Bwana. Mwaka wa kutumiwa na Bwana.
Na wakati nimekaa pale nikasoma ile nikafurahi sana. Nikasema nitaanza na ujumbe wangu hapa hapa kwamba mwaka wa kutumiwa na Bwana. Na mimi niulize swali hili. Wewe Mungu amekutumiaje? Sasa tuko mwezi wa 8. Karibu huu ujumbe umekuja mwezi wa kwanza au ni wa ehe. Kwa hiyo tayari tuna miezi 8. Niulize, au tulishangilia tu siku ile mwaka mpya ulivyoanza alafu tukamaliza? Wewe Mungu amekutumiaje kwa mwaka huu? Kwa sababu tunaamini kabisa hilo ni neno la kinabii kwa mwaka huu. Hilo tunaamini, si ndio? Wewe hebu jiulize swali hili, ni mwezi wa 8 sasa. Mungu amekutumiaje wakati tunaendelea? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaangalia ujumbe mfupi tu alafu tutaendelea. Reinhard Bonnke mpaka anafariki, huyo ambaye tunatumika kwenye chini ya huduma yake, watu waliookoka mikononi mwake walikuwa watu milioni 79. Yaani mpaka siku anafariki waliookoka, na sio kwa kunyoosha mikono. Huwa tuna kitu tunaita decision card, ambapo mtu anaandika. Nilikuwa Kenya wiki iliyopita nilikuwa Kenya, wakati naongea kwenye kanisa moja pale Migori, mchungaji mmoja, bishop mmoja, nikawa nasema huu ushuhuda. Bishop mmoja akasema mimi ni miongoni mwa hao. Mwaka 80 nilinyosha mkono na nilijaza hiyo kadi Nairobi pale. Haleluya. Akasema mimi ni miongoni. Alihubiri injili Afrika nzima Reinhard Bonnke. Na watu mpaka anafariki ni watu decision card zile milioni 79. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu, kama mama mchungaji alivyokuwa anasema hapa, kila mtu amepewa nafasi ya kumtumikia Mungu au ya kumleta mtu kwa Yesu katika nafasi yako yoyote ile uliokuwa nayo. Yoyote ile. Kuna watu hawatabeba spika na kwenda mtaani. Kuna watu hawatafanya, lakini Mungu amekupa watu, amekupa majirani, amekupa wafanyakazi wenzako, amekupa kila mtu. Lakini nikwambie, ile siku kila mtu atatoa hesabu kwa namna ambavyo wewe umewekwa na fursa ambazo Mungu amekupa. Nilikuwa nashuhudia wanafunzi kule. Siku moja naendesha gari yangu, mtu akaniomba lift, kijana mmoja. Alivyoniomba lift, akaingia, nikasimama, nikampa lift, akakaa mbele kabisa hapo kwa sababu nilikuwa peke yangu. Akaniambia, asante sana brother. Nikamwambia sana. Wakati ameingia tu moyoni nikasikia mshuhudia habari za Yesu. Nikaufanya moyo mgumu. Sasa nafika pale tu namshuhudia kitu gani dakika chache hizi? Lakini moyo nauma. Yaani unajua kuna kitu Mungu anaweza akakwambia alafu kabisha, alafu moyo ukasikia huku hukumu ndani. Moyo nauma, moyo unaanza kugonga hivi. Nikapuuzia ile sauti. Tumeenda kama mita 30. Yaani kama mita 30. Akatoa viroba viwili. Mnajua vile viroba pombe zile, ilikuwa ya karatasi anang'ata hivi. Unaona, akatoa viroba viwili. Akaniambia, brother, ya kwako hiyo. Afu na anang'ata. I said, ndo nilipoongea kwa hasira kuhusu habari za Yesu. Amen. Niliongea bila kusimama. Nimeokoka. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Sikiza kijana, unamhitaji Yesu kwenye maisha yako aondoe hiyo kiu ya dhambi. Haleluya. Kiu ya pombe, sijui kitu gani. Kwa hiyo kila mtu Mungu amekupa nafasi ya kusema habari za Yesu. Amen. Yaani amekupa. Na kama alivyokuwa anafundisha mtumishi wa Mungu hapa, yani kila aliye na mwana hakosi kuwa na ushuhuda. Kama Yesu hajawahi kukutendea chochote hapa, basi ni bure kusanyiko letu. Ni bure. Na wakati mwingine unamwambia tu mtu jinsi Yesu alivyokuokoa, basi. Ishu ya kuokoa sio yako. Unajua kuna watu huwa wanaogopa kusema nitasemaje. We huokoi wala hauna uwezo wowote wa kumwokoa mtu. Hauna, na huwezi kumsaidia mtu chochote. We ni mjumbe tu. Yaani we ni mjumbe tu. We mweleze tu habari za Yesu. Kuna jamaa mmoja, tumesoma kitabu mmoja, yule jamaa alihakikisha jirani yake mmoja atamshuhudia. Alafu anaenda kugonga kwake, hello my neighbor, anamwambia habari za Yesu. I don't want, sihitaji hizo habari. Anaondoka, anafunga mlango, anaondoka. Kesho Oh, hodi neighbor, nimekuja, Yesu ni mwema. Nimekuja kuambia Yesu anakupenda. Yesu amekufa kwa ajili yako. Yesu akakataa. Kesho yake tena ngongo ngongo hodi. Alikasirika, alikasirika, alikasirika. Alifanya hivyo wiki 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 wiki. Hawezi kuhama sasa, ni nyumba yake, atafanyaje? Akigonga mpaka alijua mtu akigonga ndiye yeye. Haleluya. Na anajua muda gani katoka kazini. Siku moja yule bwana amenyongwa na majini usiku. Kakamatwa na majini, anataka kufa. Unajua alikimbilia kwa nani? Alikimbilia kwa yule aliyekuwa anamwambia habari za Yesu. Akafika pale akamwambia, hey, akamwambia mkubali Yesu kwanza. Akamwombea pale, akamkubali Yesu, akaenda naye kanisani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wala huhitaji hata kuwashuhudia. Mwambie twende kule kanisani kwetu. Kuna kaka na madevu fulani hivi anaimba vizuri sana pale. Kuna praise and worship nzuri. Karibu kanisani kwetu tuna wiki ya uinjilisti ya kitu fulani. Nikwambia anakuja hapa, anakutana na praise, anakutana na uwepo wa Mungu, alafu yeye mwenyewe anasema mimi naona hapa ndo pazuri kuliko kule naendaga. Amen. Anaamua kumpa Yesu maisha yake. Yaani kazi yako inakuwa tu ni rahisi. Haleluya. Kwa hiyo wala usizani kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu ni ya mchungaji au wainjilisti. Hapana, ni ya kila mtu kwa nafasi yako, kwa kiwango chako hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kaanze. So unajua kitu kingine ambacho mchungaji watu wanajidanganya, wanaona watu wameshatosha kanisani. Yaani wanaona kwamba kanisa letu limeshajaa. Limejaa. Nigeria kuna kanisa moja limezinduliwa, lina kilomita 3 urefu, 3 upana. Umeliona? Lakini sio hivyo, jiulize wangapi wako dhambini hapa hapa tu kwenye huu mtaa wetu. Na ndio maana tunataka tununue hata eneo la kanisa kadogo ili tuburudike wenyewe. Si unaona mama hapa hana mtu hapo kwenye hicho kiti kaweka nini? Hataki mtu mwingine akae hapo. Na siku akija mtu mwingine atakasirika, sasa mkoba wake ataweka wapi? Yaani tunataka nafasi tukae, yani tu relax. Haleluya. Samani mama, sio kwamba unamaanisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Luka sura ya 13. Jamani, hayo mengine wanafunzi wamesema watakuja kuwafundisha. Kwa hiyo watanani wasalimie kwa neno hili. Luka sura ya 10. Na tutaenda kuangalia kuhusu mahusiano binafsi. Nashukuru Mungu Sunday School walikuwa wameweka msingi katika hilo. Nitaongezea tu pale mstari wa 38, Luka sura ya 10 mstari wa 38. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha alimkaribisha nyumbani mwake, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akisema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu aliponiacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Bwana Yesu, ukalibariki neno lako. Roho Mtakatifu ukatufundishe mchana wa leo. Wewe unamjua kila mmoja, wewe unajua moyo wa kila mmoja mahali hapa. Yesu, ukaseme na kila mmoja, lakini ukatupe hatua nyingine Bwana ya kukutumikia katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia kuhusu mahusiano binafsi ya mtu na Mungu. Na naposema hivyo sisemi labda mshirika wa kanisa la Pentecost Holiness au watu au wamama au vijana wa kanisa hili au washirika wa kanisa hili. Neno moja unatakiwa ujue kwamba katika maisha ya kiroho ni ya mtu binafsi. Ni ya mtu binafsi.
Sio ya mke na mume, sio ya mke au mama na mtoto. Hata kama unampenda mtoto wako namna gani, unaweza kumsomesha shule nzuri, lakini huwezi kumwokoa. Hata kama unampenda mme wako kiasi gani, unamfanyia kila kitu, lakini una jambo moja tu, huwezi kumwokoa. Huwezi kumfanya aache dhambi. Kwa hiyo nazungumzia mahusiano binafsi ya kwako wewe. Labda nianze na swali hili, mahusiano yako na Yesu yakoje? Yakoje mahusiano yako na Yesu? Tunaona ndugu wawili kwenye sura tuliyosoma waliwakaribisha kina Yesu. Wamewakaribisha. Mmoja kama ilivyo kawaida ya kwetu sisi au familia nyingi au hata hapa Afrika, mgeni anapokuja anatakiwa kuandaliwa kitu. Martha yeye aliamua kwenda jikoni, sijui alikuwa anapika nini, Biblia haikuandika, lakini alienda kuandaa pilau, pengine chapati, walikuwa wanakula mikate, labda chai, hatujui, lakini alikuwa anaandaa kule. Wakati anaandaa kule, ona sasa ni ndugu wawili, lakini mitazamo ilitofautiana. Mmoja akasema Yesu ameingia kwenye nyumba hii, hii kwangu ni fursa. Biblia inasema akakaa miguuni pa Yesu. Maana yake alikaa kumsikiliza Yesu. Yeye alisema hivi, mimi nataka nisikie kutoka kwa Yesu. Mimi nataka nijue Yesu ataniambia ana neno gani kwa ajili yangu. Lakini yule mwingine akasikia wivu kwamba kwa nini? Kwanza kwa kikawaida yeye kwetu angeonekana hana adabu. Yaani, baadaye unakaaje na wageni? Unakaaje na wageni? Ingeonekana hana adabu, hafai kabisa. Na ndio maana Martha alipata ujasiri wa kwenda kumwambia Yesu, Yesu huoni vibaya? Lakini Yesu akamwambia, sikiliza Martha, huyu amechagua jambo moja. Amechagua lililo jema. Lakini sio hilo tu, anasema amechagua jambo ambalo halitaondolewa kwake. No one can take from her. Mimi sijui Yesu alikuwa anazungumza naye nini. Pengine alikuwa anamwambia Mariamu, wewe huwezi kusamehe. Pengine alikuwa anamwambia, mbona hasira imekuwa kubwa kwako? Mbona unanipenda lakini mbona unakuwa na wivu? Mbona umekuwa mgomvi? Yamkini kuna vitu. Wewe unadhani mimi angeniambia mwanadamu nenda kasome kwa umri ule ningekubali? Nisingekubali. Sababu hata mchungaji wangu aliniambia, wewe unatakiwa uoe sasa hivi, unaenda shule kufanya nini? Yaani maana yake Mungu akikwambia kitu hata wanadamu wote wakawa kinyume, hauwezi kuwasikiliza. Na hawezi kukuambia kama hamtakuwa na mahusiano mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani unamtafuta kama tulivyokuwa tunajifunza hapa asubuhi. Na hiyo ni ya mtu binafsi. Kwa hiyo Martha akaambiwa, you are distracted by many things. Unahangaika kwa vitu vingi na mambo mengi. Kinatakiwa jambo moja tu. Jambo hilo ni nini? Ni kukaa miguuni kwa Yesu. Maana yake ni kumtafuta Mungu, ni kuzungumza na Mungu. Huwezi ukasema eti tunampenda Mungu alafu ukaondoka leo Jumapili haujasoma neno mpaka Jumapili nyingine. Hujaomba. Na hata ukiomba ni maombi tu ya kufunga siku. So, unajua kuna watu wana maombi ya kufungua siku na kufunga siku. Kwamba nashukuru Mungu leo nimeamka salama, twende. Akimaliza hiyo, mchungaji wangu alikuwa anasemaga ya kuvaa soksi. Yaani anavaa soksi huku anaomba, ameshachelewa kwenda kazini.
Bwana Yesu nitangulie, unifunike hivyo. Amemaliza, anaondoka. Ndo hayo tu. Umeona? Lakini hana muda wa kusema kwamba mimi nitamtafuta Mungu. The more unavyomtafuta Mungu, the more unavyompata. Sijui ni Kiswahili English hicho naongea. Mwimbaji mmoja alisema, the more I see find, I find him, and the more I find him, the more I love him. Kadiri unavyompata Yesu, kadiri anavyojidhihirisha kwako, ndivyo utakavyompenda zaidi. Kuna mtu Mungu amejidhihirisha kwake wazi wazi kiasi kwamba hakuna kitu kitakachomtoa, hamna. Hauwezi kumshawishi kwa maneno yoyote yale, kama mwalimu wa Sunday school alivyokuwa anasema. Yaani hauwezi kumwambia chochote kile akakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitaka kumuonyesha Martha kwamba your relationship with me is more important than your ministry. Yaani Mungu anachotaka kwako ni mahusiano yako na yeye kuliko uimbaji unaofanya. Yaani kama unaweza tu ukawa na mahusiano mazuri na Yesu na usipige gitaa kwake ni afadhali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaelezea, mtumishi wa Mungu amesema kuna watu wanaelezea wanaelezea ahadi za Mungu, si ndio eh? Sasa mimi niongezea hapo, kuna watu wanaelezea matendo ya Mungu aliyoyatenda vizuri sana kwa uimbaji, kwa mahubiri, si ndio eh? Alafu hata huyo Mungu mwenyewe hawamjui. Yaani kwa kuelezea habari zake, mmekutana naye lini? Hamjui. Hana mahusiano. Yeye kwake ni kama dini. Unajua kuna watoto wamezaliwa hapa sasa hivi, tukisema kila mtu hapa arudi kwenye dini yake. Kuna watu hapa wataenda Lutheran, kuna watu wataenda wapi, kuna watu wataenda kwa, lakini kuna watoto hii ndio dini yao, P nini? PHM ndio dini yao, wanasema hii ni dini yetu. Akina brother pale ndio dini yake anaijua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuna siku atawafukuza wenyewe wabaki na dini yao afu waiendeshe kama inavyotakiwa. Haleluya. Mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu kuliko hata huduma unayoifanya. Yaani yeye haangalii sana hiyo chakula ulichoenda kupika. Yeye anaangalia sana wewe na yeye mnavyohusiana binafsi. Kwa hiyo Martha alionekana ana distracted au anasumbuka na vitu vingi. Sasa tujiulize swali, kanisa la leo, mimi na wewe. Martha alionekana anahangaika kwa sababu alikuwa anampikia Yesu chakula. Mimi na wewe tunahangaishwa na nini? Na tunaweza tukasimama nini? Tukajitetea vipi? Kwamba kitu gani kimekufanya usimpate Yesu au usiwe na mahusiano na Mungu? Yule alikuwa anampikia Yesu, alikuwa anawaandalia mitume na manabii kina Petro, na Yesu akiwa pale aliambiwa unahangaika. Pengine alitegemea kwa sababu ni Yesu atamtetea, si ndio? Oh, pole mwanangu, hamna shida, ngoja nitabadilishana, yeye atanawisha mikono. Hamna. Alimwambia unahangaika. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa. Hivi umeshawahi kupata neno gani kutoka kwenye kinywa cha Mungu juu ya maisha yako? Tunaishi kiwango cha chini sana kiroho kiasi kwamba ni kama tunaishi kwenye kiwango cha wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanamtuma Musa, anaenda kwa Mungu. Mungu, nimekuja, ninaomba, watu wako hawa wamesema 1 2 3 4 5 6. Anamwambia nenda kawaambie 1 2 3, anarudi. Anaambia Mungu amesema 1 2 3 4 5 6. Lakini ndugu zangu, kizazi tunachoishi sasa hivi, kila mtu ana access ya kupata habari zake mwenyewe mbele za Mungu.
Kwa kuwa tumtafuti Mungu, ndo maana wakija mitume na manabii wa kututabiria ndo tunakimbilia kule. Kwa sababu hatutaki sisi, yani pazia la hekalu lilivyopasuka, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kila mtu, yani wewe unatakiwa upate habari za mume wako, upate habari za watoto wako, upate habari. Yani upate. So mpaka mambo yaharibike. Siku moja nikiwa mgeni mmoja amekuja kufundisha kanisani kwetu. Yule baba nikiwa na mchungaji akasema niiteni yule mama pale. Akaitwa yule mama, akamwambia mama, ombea ndoa yako. Ninaona ndoa yako ina shida. Alafu mume wake, yani anayeambiwa hivyo mume wake ni shemasi. Ye mama ni mama tu wa kawaida tu. Hey, mama akasema haya, lakini kwa kawaida ndoa haina shida. Haina nini? Shida. Mkate upo, nini, anapendwa, hawajawahi sijui hata kama walikwaruzana, wanajuana wenyewe huko ndani. Lakini yule mama akasema hamna shida baba, hamna shida kabisa. Yaani hajaichukulia kwa ule uzito. Unajua kuna mtu akipewa habari zake anaweza akachukulia hata kwa uzito. Yeye akachukulia tu poa, hamna shida. Nikwambie exactly mwaka umeisha. Mwaka umeisha, mchungaji wangu yuko alikuja Makambako kufundisha semina ya wachungaji. Ni akiwa kule, mimi niko kanisani. Yule mama kaja analia. Hey, mchungaji yuko wapi? Nikamwambia mchungaji hayupo. Vipi? Hey, imekuwa hivi. Baba fulani amenifukuza. Hey, aliyemfukuza nani? Sasa mimi ikabidi nipigie mzee. Mzee bana kuna 1 2 3 hapa, akaniambia, mzee akampigia shemasi. Ase vipi? Akasema simtaki. Si nini nini. Mama kaenda vikoba. Kaandika nina TV pale ndani, sijui na kitu gani na kitu gani na kitu gani. Bwana Yesu asifiwe, mama peke yao. Na Mungu atuponye na hizo roho za vikoba. Mimi bana vikoba vilivyoanza, mchungaji, vikoba vimeanza, tukapewa habari nzuri nzuri kuhusu vikoba. Nikamfuata mama mchungaji nikamwambia mama, tuanze vikoba na sisi tusaidiane hapa nini na nini wenyewe wenyewe. Akasema sawa. Tukakusanya watu cha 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 cha, wakakubali hao, tukaanzisha, mimi mwenyekiti. Tukaenda. Bwana, wakati tunakusanya hamna shida. Amani amani, kila mtu ananunua hisa zake. Amani amani ananunua. Tulivyoanza kukopeshana ndo shida ilipoanza. Mwenyekiti wa mama akachukua hela, si unachukua mara tatu ya hela zako. Akachukua, nikwambie, mambo yakaenda yakaenda, tunakaribia kuvunja, hamna. Nikawafuata vijana watatu ambao ni vijana, mimi ni mwenyekiti wa vijana pale. Kwa hiyo niliwafuata kipindi hicho, nikamwambia niwaambie navunja hii kitu. Na ninavunja, nikamfuata mama mchungaji nikamwambia tunavunja hii kitu. Kwa sababu yule mama siku moja akaingia pale mlangoni akamwambia, yani nilipokuona moyo ulipasuka paa, mwanangu nitalipa tu. Sijui nani. Sasa hela zenyewe sio zangu, yani hela ni za watu. Nikawafuata wale vijana, mmoja ni traffic pale, mwingine ni mwalimu wa sekondari. Nikamwambia niwaambie, ngoja si tu sacrifice wale waliokopa, tuvunje kitu, alafu tuwalipe hela zao, alafu sisi tuwe hatujawahi kupata kitu kabisa. Wale vijana wakanikubalia. Nikavunja. Nikasema hakutakuwa na kikoba tena kwenye hii kanisa hapa. Kama mnataka vikoba, nendeni huko mkapambane huko na mtaani huko. Sasa kilichotokea ilikuwa vita. Wakati yule mama analia pale mbele yangu, nilikumbuka unabii aliopewa mwaka uliopita. Ombea ndoa yako. Kwa hiyo yule mama alivyokopa, sio aliandika nini, wale wadeni walikuja wakasomba vitu vya mzee wa watu kule ndani. Somba mpaka na pikipiki ya mzee wa watu. Ataacha kukufukuza. Nenda huko huko, huko huko. Haleluya. Haleluya. Usicheze na Wamasai, kule kwetu tuna Wamasai. Hajalishi. Sasa hayazungumziki. Jamani, hakuna kisichozungumzika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Chunga, hakuna kitu kizuri kama kuangalia moyo wako.
Kwa hiyo Martha kilichokuwa kinamsumbua asimpate Yesu, na alikuwa na asizungumze na Yesu, na alikuwa huko ndani anampikia Yesu mwenyewe. Wewe utajitetea nini? Nini kinachokufanya? Vitu gani hivyo ambavyo vimekuwa vingi kwako? Jiulize. Na sio kwamba hatuna muda, tuwe wa kweli. Ni muda wetu tu tunautumia vibaya. Sio kwamba hatuna muda, sio kwamba hatuna muda wa kumshuhudia mtu. Kadiri unavyompata Yesu moyoni mwako au unapokuwa na mahusiano mzuri na Yesu moyoni mwako, nikwambie hata maneno yanapungua. Wewe ukishaona mwanamke ameokoka yuko kanisani, sema hey, hunijui mimi ni mkinga, na ameokoka. Umeelewa eh? We bado endelea kumwombea huyo, endelea tu kumwombea. Asifiwe. Mtu aliyeokoka na aliyempata Yesu, aliyekutana na Yesu ni mwanana. Biblia haituonyeshi pale Mariamu alimjibu Martha, ilituonyesha hey, wewe si uendelee na mambo yako, acha na mimi. Hakusema, alinyamaza. Kadiri utakavyokutana na Yesu, umimi, ujakobo unaondolewa. Yaani hautakuwa. Biblia inasema wale watu walivyoiona ile ahadi kwa mbali, walivyochungulia, walikuwa tayari hata kunyang'anywa vitu vyao. Walikuwa tayari. Yaani agombane na wewe, we piga. Ndio maana walikuwa wanapigwa, wanaondoka zao, wanaenda, wanamshukuru Mungu, wanaenda, wanaendelea kuhubiri. Ukimjua Mungu hautateswa na vitu vidogo vidogo. Kuna mahali Biblia inasema unapomkopesha mtu hata usidai kama mataifa wanavyodai. Kwani si Biblia ndio imesema? Sio mimi. Mataifa wanadaije? Mataifa wanakuja pale na migambo na nini na kila kitu, kamata, nenda kituo cha polisi, funga mtu. Ndivyo wanavyodai. Ukimjua Yesu, ukimjua Yesu, kwanza Yesu anasema adui zenu waombeeni. Sema nitamwombea adui yangu. Mchungaji, nimeshawaongoza sala. Haleluya. Siku moja mchungaji mmoja akasema mbele yangu, yaani mchungaji fulani sintamsamehe kwenye maisha yangu yote. Yaani nilikaa hivi niliogopa. Nikasema huyu mchungaji na ana kanisa kubwa ametamka sintamsamehe mchungaji fulani katika maisha yangu yote. Nilimwonea huruma yule baba. Yaani mimi nilikuwa tu hata kipindi hicho hata sio mzee wa kanisa. Lakini alivyotamka yale maneno niliona kabisa kumbe bado tuna hata wachungaji wengine wako tu kama dini tu. Ukiona hauna uwezo wa kumsamehe mtu aliyekukosea, bado hujakutana na Yesu. Mke wangu niliwaambia ametokea Njombe, mtoto wa mchungaji wake akamwambia, "Hey, Christina vipi? Na nimepata wazo hapa. Kwani unaweza ukapata hela tukafanya biashara ya kusafirisha viazi kutoka Njombe kupeleka Dar es Salaam." Sasa mke wangu ndo ameajiriwa na nini. Kwa hiyo akaambia hamna shida, mimi nitakopa alafu tutafanya. Kwa hiyo akamshawishi mpaka mke wangu akakopa hela. Akaenda benki akachukua pesa. Nikwambie yule mtoto akazama na ile hela. Mke wangu amekata ule mkopo zaidi ya miaka 5. Wakati namoa ndo alikuwa na miezi kadhaa kwenye hiyo business yao. Ndo ana miezi kadhaa. Sasa wakati ananiambia, unajua bana kuna hili liliwahi kunitokea, kwa hiyo kwa sababu tuko pamoja lazima nikuambie haya mambo. Na nikamwambia mimi moyoni nasikia msamee huyo mtu. Simjui huyo mtoto mwenyewe wa mchungaji. Lakini nikasikia moyoni namwambiaje, msamehe huyo mtu. Nimsamehe. Si bora ningenunua hata kanga nikaitumia ikaisha, nimsamehe nini? Anahangaika, anampigia huyo mchungaji. Mtoto wako sijui yule mama anamwambia, jamani mwanangu, ngoja tuendelee kuomba Mungu, hata mimi nitaendelea kupa. Mara yule mama anamtumia 100,000, mara sijui nini. Yani anahangaika pale. Mimi moyoni nishapata ujumbe wake, wewe huyo msamehe. Mungu kuna kitu anataka kumfundisha. Kadiri unavyomtafuta Yesu, hata ukipinda hivi atakurudisha. Anakuambia mwanangu, hii sio njia, wewe sio wa kwenda jehanamu. Wewe ni hivi.
Siku moja niko Morogoro saa 10 usiku kasoro, ananipigia na hema, "Mume wangu, nini? Mume wangu we upo? Naambia nipo, nini? Ambia nimeota Yesu amekuja kulichukua kanisa, alafu nimeachwa. Watu wanakimbia huku na kule, weupe, wazungu kwa weusi, wanakimbia wanalia huku, wengine wanakimbia huku. Yesu amekuja, anasema nimelia, nimehangaika, nimelia. Anasema sasa, kwa kufupisha, anasema akawa amepiga magoti, anasema Yesu, sijawahi kukutenda dhambi. Watu wanajuaga dhambi labda ni kuzini tu. Sijawahi kukutenda dhambi, nimekutumikia katika maisha yangu, nimekutolea fungu la 10, kweli leo unaniacha Yesu, unaniacha. Alafu sasa mbaya zaidi anasema akaenda kazini kwake shuleni, yuko shule moja inaitwa Arusha Girls High School pale. Binti moja walikuwa na mshauri ametoa mimba, akamwambia madam, na we umeachwa. Oh, uliokuwa unatufundisha dini na wewe mimi sawa, mimi nimetoa mimba, nimefanyaje? Yaani yule aliona kabisa yeye ni halali kuachwa, lakini wewe, yani ile ikamtia huzuni. Ikamtia huzuni kwenye ndoto. Sasa ameshtuka, nikwambie ilimsumbua wiki nzima, alikuwa haamini. Nikamwambia samani, wakati hao watu wote wanakimbia huku na kule, mimi mwenyewe na sababu na mimi nijidhibitishie kabisa kama akasema sijakuona. Nikasema asante Yesu, nitaendelea kukazana kukutafuta. Wewe ulisema wawili watakuwa wamelala sehemu moja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Haleluya, haleluya. Anasema Yesu akamwambia hivi, nimekuacha kwa sababu hujawasamehe watu watatu. Ndio maana akasema Mungu, hata ukikosea Mungu anaweza kukurudisha. Hujawasamehe watu. Na wakati mwingine unadhani wale waliokutendea jambo kubwa zaidi hawastahili kusamehewa. Alilia, alimpigia yule mtoto, na miongoni mwa hao, na alitajiwa majina. Miongoni mwa hao ni mtoto wa mchungaji wake ambaye amemfanya akakatwa kwenye mshahara wake miaka 5. Alimpigia simu yule mtoto akamwambia, umeamua kuniua. Akamwambia hapana, Yesu ametokea, ameniambia nikusamehe. Wale wengine wawili wa kanisani, sikugundua kumbe mtu unaweza kuwa kanisani alafu una maneno na watu. Taki uongee na mtu mwingine, usamehi. Yaani wewe umeshajihesabia haki. Yaani kutokusamehe umeshajikweza na kujihesabia haki. Kila mtu atatoa hesabu yake mwenyewe. Kama mtu amekutendea lilo baya, we mtendee jema. Na kadiri ufanyavyo hivyo ndo unamwachia Mungu ashughulike, vita vinakuwa vya Mungu mwenyewe. Ni ajabu sasa hivi kukuta kwaya, mheshimiwa, watu hawasalimiani. Kisa umempendelea mwingine, ulimpa maiki, yeye hukumpa maiki. Kwa nini? Maana yake umefikia hatua unataka wewe ndio uonekane umetoa sauti. Wala sio hivyo. Wala sio hivyo. Mimi siku moja, mimi nilikuwa kwenye praise team. Mimi ni miongoni mwa wale, kwa sababu nilikuwa nilisema kanisani nitafanya kila kitu, nitatumika kila mahali, kasoro chama cha wamama ndio sikuenda. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kila kwenye praise team. Kwa hiyo nina bidii tu, nipo kwenye praise, sauti haipo lakini nimo. Bwana asifiwe. Siku waimbaji wa kushika maiki hawapo, na mimi ndo napewa maiki. Sasa siku moja naimba off kwenye mkutano wa nje, na kumbe wakachomoa kule kwenye mixer, wakaichomoa maiki yangu kwa kule. Kwa hiyo mimi huku sasa nimejuaje kwamba maiki yangu imechomolewa? Yule aliyekuwa anaimba akanyamaza. Sasa mimi nawezea ile haleluya haleluya haleluya, nasema haleluya, maiki haitoi sauti. Nageuka kwa fundi, naona ndo anaichomeka ile ule waya kwenye mixer. Nilisikia vibaya. Alafu baadaye nikamwambia, kwani unanitendea hivi mtumishi? Akaniambia, bwana ulikuwa unaharibu na huku ni nje. Bwana atusaidie. Haleluya. Mke wangu kuhusu kusamehe sasa hivi humwambii kitu chochote. Kile alichokiona, ile haikuwa ndoto ya kawaida.
Yaani ile ilikuwa yani sio ya kawaida. Na Biblia inasemaje? Mungu hunena mara moja au mara mbili, ijapokuwa watu hawajali. Hunena mara moja au mara mbili, ijapokuwa watu. Ayubu 33 utasoma mstari wa 14. Na ananena, Biblia inasema, utaendelea pale, anasema hunena kwa maono, kwa ndoto, kusudi amwokoe mtu katika hatari, amtoe mtu kwenye makusudio yake mabaya. Kwa wakati mwingine, kwa sababu tumekuwa mbali na Mungu, hata kusikia sauti ya Mungu inakuwa ngumu. Hata Mungu kusema na wewe inakuwa ngumu. Kwa hiyo kwa haraka haraka kuna vitu kwa kweli vinatushika alafu havina. Sasa hivi mimi nalea watoto, mimi nalea sekondari, primary, natembea kwenye mashule. Kuna vitu watoto wananiambia, namuuliza mama yako anajua? Anasema hajui. Baba yako anajua? Hajui. Wewe unahangaika unasema mtoto wangu ana UTI, kumbe mtoto ameshatoa mimba. Anaambia mtumishi wa Mungu niombee, nimefanya hivi. Binti moja juzi anaambia nimetoa mimba zaidi ya 3. Kamaliza chuo kikuu cha UDOM hapo. Huna hata muda wa kukaa na watoto wako kusema tuongee na watoto wangu mimi, niombe na watoto wangu. Huna. Tumekuwa tukiwahimiza zaidi kusoma, lakini sio kusoma neno la Mungu, sio kukutana na Mungu. Wewe unadhani utawarithisha nini watoto wako? Kipi utakachowarithisha watoto wako? Unadhani kuwa na degree 3, 4 ndo amefanikiwa? Kama atakuwa na degree zote hizo lakini akawa malaya, imekufaidi nini wewe? Au utajisikiaje siku hiyo wewe unaingia mbinguni alafu kizazi chako chote wewe umekuwa mwaminifu kweli, lakini kimekuwa huko. Lakini ukiangalia kuna mahali tu umemwachia shetani nafasi. Hufanyi devotion na watoto wako, huombi na watoto wako wakakutana na Mungu. Mi pale kwangu kila siku tuna ibada, iwe nipo au sipo, ibada inafanyika na tutasoma neno, tunasoma, tuna kitabu kwa kitabu. Tukisoma neno hadi yule mtoto wangu mdogo namuuliza umeelewa nini? Wakati akiwa mdogo na miaka 2 anasema nimeelewa Yesu yuko mbinguni. Naambia sawa, tutaenda tu hivyo hivyo. Anaendelea anaendelea, anasema Yesu sijui nini, anaendelea hivyo hivyo. Lakini mpaka sasa naona kabisa anajua kabisa ataulizwa hilo swali. Binti yetu wa kazi alikuwa haelewi mpaka sasa hivi ananyooka kabisa. Naambia wewe sio mtoto, tafakari umeelewa kitu gani hapo? Mpaka sasa hivi na yeye anasema hapo nimeelewa kwa kweli 1 2. Alafu unashangaa mkubwa anaanza kuuliza, baba kwani hapa inavyosema hivi na maisha ni anaelewa. Lakini tunaomba kwa pamoja, tunafunga kwa pamoja. Siku nyingine watafunga mpaka saa 6, wajue kwamba maisha ya huku sio ya legelege. Yaani kuna saa tutafunga pamoja. Lakini umeshawahi kutoka na watoto wako tuseme Jumamosi binti yangu twende tukaombe. Na unavyomwamini, alisema mtumishi wa Mungu pale, watu ni pretender. Na akija hapa akiimba na sifa unamwamini wewe, kakae naye, omba naye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alisema jililie wewe na watoto. Hiyo ndo kazi yako. Mnataka walimu wa Sunday school ndo waje wakufundishie mtoto wako neno la Mungu. Na walimu wa Sunday school wanakutana naye Jumapili tu, unadhani kama itatosha? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo yanatukibize, lakini ukiangalia sio ya muhimu sana kwenye maisha yetu. Kuna vitu sasa hivi mimi kwenye simu yangu nimefuta Facebook, nimefuta Instagram. Nimebaki na WhatsApp tu kwa sababu nawasiliana na watu wa kimataifa wakati mwingine. Yaani nimefuta. Kwa sababu unakuta mtu anaanzia Instagram, anaangalia notification, anakuja Facebook anaangalia, anakuja WhatsApp anaangalia, anakuja sasa hivi TikTok anaangalia, na zile picha zinachekesha. Kwa hiyo ni ana scroll, ana scroll mpaka kidole kinaota sugu. Yaani ni ana scroll, ana scroll, ana scroll. Huyo mtu ana uwezo wa kununua MB za wiki kila siku. MB za wiki kila zilitakiwa ziishe ndani ya wiki, lakini anazitumia kila. Maanake yuko busy na nini? Instagram. Yuko busy anaangalia zile video.
Matokeo yake hata utulivu, ukiingia kwenye maombi utulivu unakuwa hamna. Unajua kwa nini utulivu unakuwa hamna? Akili ya mtu imezungushwa dunia nzima ndani ya sekunde chache. Imepelekwa kombe la dunia, imerudi Yanga kafungwa, imerudi sijui Zuchu kaachana na mme wake, imezungushwa hivi, mchungaji nani sijui kawatabiria watu sijui nini, imepelekwa hivi, imepelekwa England, imepelekwa Marekani, imerudishwa Afrika, imeenda Ghana, imeenda hivi. Kwa hiyo akili inazungushwa. Alafu wewe unakuja kumwambia kwa masaa. Hata sasa hivi tulivyokuwa tunahubiri hapa, kuna mtu alishaona tumechoka tayari, ni muda wa kwenda nyumbani. Huwezi kuendelea na kitu fulani kwa muda fulani. Kwa hiyo huwezi kuingia kwenye maombi kwa muda fulani ukaingia kwenye maombi ukasema ngoja nitulie leo nimtafute Mungu. Akili inakwambia simu iko wapi? Kwa nini? Kwa sababu sasa umeshaizoesha akili yako kuzungushwa dunia nzima. Yaani huko mpa nini? Mtwivila. Lakini kwa siku nzima wewe jiulize umetembea nchi ngapi? Lakini huyo mtu hajasoma neno la Mungu. Tuambie sasa vitu gani kama hivyo vitu ni vya maana? Tuambie ukweli. Na vinakuongezea nini? Haya, ukimaliza hiyo kuna tamthilia yako huwa unaifuatilia. Na muda huo hutaki hata mgeni aje, hata kuomba hamtaki. Na hata akija pale akianza ataondoka saa ngapi? Yaani kuna tamthilia, na sasa hivi wamewatafsiria kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hata kama hujasoma kuna DJ Mafi, nimekuletea chuma kikali, ni ndani ya nyumba, kuna sijui nini, umedanganywa, unapewa habari za Kifilipino. Matamthilia yote ni maigizo. Unataka yule alivyopelekewa na mme wake chai na mme wako akuletee subutu. Tuone kama mbena wako atakuletea chai kitandani kwa sababu umeokoka sana. Subutu. Yale yote ni maigizo. Na mimi ukiniambia itaanzia wapi inaishia wapi najua. Yaani kiangalia siku ya kwanza najua hii itaishia hapa. Mtoto wa kimaskini kapendwa na wa kitajiri. Baba yule baba wa tajiri hataki yule wa maskini amue mtoto wake. Inaenda inaenda inaenda, yule kijana anakamatwa, Sterling afi. Mwishowe wanakuja hivyo. Utaona yule anateswa anateswa anateswa. Kwa hiyo umetoa macho pale kama unaangalia hela zako kwenye kikoba kama imesainiwa. Alafu kumbe hamna chochote, unamaliza tu pale. Ukitoka pale, mimi nilikuaga naiba chupa za dada yangu ili niende kibanda umiza. Chupa za soda ziliisha ndani. Nauza 150 kibanda umiza kipindi hicho miaka 2000 ni shilingi 50. Picha ya Kihindi unakaa masaa 3. Alafu nitoke pale nikaombe. Taanzia wapi? Mtu huyo huyo bado ana madeni kibao. Ataanzia wapi? Haleluya. Haleluya. Kitu moja hapo Mungu akusaidie wewe, sisi tuliookoka, ni kutoka kwenye madeni. Kama kuna mizimu ya mababu unatakiwa upambane nayo. Songesha, unatakiwa upambane nayo. Mimi sijawahi kukopa songesha. Siku moja nashangaa mke wangu eti wanaweza kumkopesha laki sijui na ngapi. Nikamwambia yani unakopaga? Nilimpiga marufuku, nikamwambia hata ukitaka shilingi 100 ya Voda niambie mimi. Tuna miezi 8 sasa hivi hajawahi kukopa popote. Yaani nilimwambia hivi, nisitaki nione. Na tubebane tu jamani, wanandoa, tusaidiane tu wakati mwingine huko. Kweli mwambie sitaki. Yaani kidogo papa ile najizalisha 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 kidogo kashakopa. Yaani mimi wananitumiaga message mpaka sasa hivi unaweza kukopa 11,000. Na iangaliaga tu message yao. Sijawahi hata kuinua simu. Na sio kwamba sijawahi kuishiwa. Kukopa, alikuwa anasema mtumishi mmoja wa Mungu, kukopa ni kumwonyesha God you are too slow. Mungu unaenda taratibu sana. Kuna watu wanakula kesho yao leo. Kama sina sina, nitatulia hapo. Mungu atautokeza mlango. Haleluya. Atatokeza tu. Hawezi nyamaza. Yaani hawezi, atatokeza tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumefikia hatua tunawanunulia mpaka watoto wetu wadogo simu. Tunawapa. Mimi nilikuwa Marekani, vijana wameharibika kwa kuangalia pornography. Unampa pale, wewe unaweza kuchambua, yeye hawezi chambua, ataangalia. Alafu kule wakawatolea mpaka na vifaa vingine, hata kuvitaja ni aibu mbele ya watoto hapa. Vya wakike wamewapa na vifaa vingine. Baada ya kuangalia pornography wanafanya, matokeo yake hawana tena uwezo hata wa kuzaa. Kuna kijana mmoja naomba naye yuko Canada, namfanyia counseling sasa hivi. Yuko Canada, hana. Ananiambia mtumishi wa Mungu nisaidie. Kuna kijana mmoja yuko chuo cha uhasibu pale Arusha. Nilikuwa nafundisha kwenye kongamano la vijana. Ananiambia ameanza mambo ya masturbation akiwa darasa la 5. Yalifikaje mpaka huko? Mzazi mzuri, unawapenda watoto, unawaachia wengine mpaka watoto mmewaua macho. Yesu atusaidie. Tunadhani tunawapenda, kumbe tunawateketeza. Alafu wazazi wetu waliotulea zamani kwa fimbo walikuwa wanaonekana kati, mimi nilikuwa nawekewa miguu inafungwa juu. Yule mzee alikuwa mkali, miguu anaifunga juu. Vitu gani vimekuzuia wewe usiwe unamtafuta Mungu kila siku? Huwezi ukamsema unampenda Mungu alafu unamtafuta kila Jumapili tu. Huwezi kusema unampenda Mungu unamtafuta mara, yani hata sasa hivi wachumba, eti mtu akwambia anakupenda alafu anakutafuta tu mara moja kwa wiki. Hamna, haiwezekani. Mahusiano yako binafsi, na hii ni ya mtu binafsi. Yaani hapa tukija tunatiana moyo, tunapewa neno, tuna nani, lakini ishu ya kumtafuta Mungu ni ya mtu peke yake. Kuna namna Mungu angeshasema na wewe. Na kuna vitu hatoimizana. Maombi yenyewe ndo haya mpaka maombi ya Ijumaa. Hamna. Ukiwa unamtafuta Mungu, Mungu anaanza kukuonyesha vitu vya kushughulikia. Kuna saa unajikuta wewe mwenyewe unafunga hata bila kuambiwa. Hatusubiri maombi ya kanisa zima, imekuwa kama liturujia kwamba tuna maombi ya siku 40. Yale yapo tu kutuendelea kutuchochea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu bado wanategemea kila kitu apewe na mchungaji. Mchungaji yuko hapa kuwakamilisha tu, lakini wewe mwenyewe utafute. Wachungaji wenyewe hawa kule Arusha, wachungaji ni madalali. Anauza viwanja. Ni dalali. Baba, sio huku, nimesema kule Arusha. Usije ukanifukuza kabisa. Uzuri mimi ni mgeni kabisa hapa, nimesema hili ni kanisa la kwanza nahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nawafahamu tena wengine wa dhehebu langu kabisa. Mchungaji anaenda shamba, anakaa shamba miaka na, sorry, anakaa shamba miezi miwili. Ametoka huko amekuja shamba Kiteto huko amenunua eka 700. Mwingine yupo namfahamu, ni dalali kabisa. Anauza viwanja. Alafu akija hapa atachukua tu simu a Google pale, nifundishe kuhusu upendo, na Google inakuletea unapiga upendo wa Kristo, andiko ni hili, Google inakupa kila kitu. Wewe usimtafute Mungu alafu unategemea nani? Utaenda na kuambia kutabiriwa. Utaenda kutabiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 20 ngapi? Tumalizie hapo. Zaburi 27. Biblia inasemaje kwenye Zaburi 27? Mstari wa 4. Biblia inasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Nikae nitafakari hekaluni mwake, niutazame uzuri wake. Yaani kila saa, na ninavyosema, Biblia inasema kesheni kila wakati. Yaani inamaanisha kila wakati uwe active unamtafuta Mungu. Unaweza ukawa ofisini kwako sasa hivi tumebarikiwa na simu hizi zina Biblia, si ndio?
Zina mpaka za audio, unaweza ukaweka hivi watu hawajui, ukaweka earphone zako watu hawajui unasikiliza kitu gani, lakini unasikiliza neno. Yani popote pale, uko jikoni unaweza kuweka nyimbo huku unaendelea kuomba, upo shambani unaweza kuomba. Hiyo ndo maana ya kukesha kila wakati. Yani ndio maana hiyo. Sio kwamba sasa uache kazi uje ulale hapa. Kila wakati unaweza kumtafuta Mungu. Bila kumpata Mungu, sababu Mungu peke yake ndo anayeweza kukuambia wewe una kiburi, unamdharau mume wako. Mchungaji akikwambia unaweza kusema kwa sababu anaona maisha yetu. Lakini unaonaje Mungu akamwambia wewe unamdharau mume wako? Acha hiyo tabia. Wewe unamtesa mke wako, acha hiyo tabia. Kuna njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini kumbe za Mungu ni ya uangamizi, ni ya kupotea. Na ndo maana huwezi hata kumshuhudia mtu kwa sababu maisha yako. Pale ofisini wanakujuaje? Pale ofisini wewe wanakujua kama nani? Mpigaji au dili? Mzee wa dili. Na hela za dili wao utolee fungu la 10, sema kweli. Wezi. Wezi. Mke wangu wakachukua mwalimu mwenzake akamwambia, hii nani chukua, kuna mtoto katoa 20,000 hapa, wewe chukua 10,000 na mimi nichukue 10,000. Kwani tunamkusanyia academic kila siku alafu hata hatupi hizo hela. Mke wangu akaipokea ile 10,000. Roho Mtakatifu akamwambia hiyo sio sawa. Akamrudishia pale pale, madam, nimekosa amani. Yule mama akachukua ile hela. Baadaye mkuu wa shule anamuita, anamwambia yule mtoto hukutoa hela sijui la remedial sijui kitu gani. Akamwambia nilitoa, nilimpa madam fulani. Yule madam akatafuta. Mke wangu alivyokuja kupata hizo habari akasema, yani ndio maana Roho Mtakatifu alinikataza. Ameenda kusimamia mtihani, yule msimamizi mwenye shule anamwambia sasa, yeye ndo alikuwa msimamizi mkuu, anamwambia madam, bahasha hii hapa. Acheni watoto wa. Anasema akamwambia siuchukui, nitafanya nilichoambiwa kufanya na nilichokulia kiapo ndicho nitakachofanya. Je, pale kanisa kazini kwako ikitokea kitu kuomba, nani anaitwa? Mimi mke wangu anasema nikiwa staff hawaongei ujinga wowote. Kadiri unavyomtafuta Mungu kuna vitu automatic tu anakukataza. Hii kitu sio sawa. Na kadiri utakavyomtafuta Mungu utajiona misimamo mingine sijui ya kinini anaiondoa. Usijivunie kuwa mkali kupita kiasi. Hata watoto, yani kuna watu Biblia inasema msiwachokoze watoto, nadhani ni uongo. Kuna mtu yani yeye ni mkali kwa watoto, ni kufoka tu. Sio kwa sababu nalea watoto na wapenda. Kuna watoto wamekimbia kwao kwa sababu tu ya wazazi. Lakini angalia sasa hivi jinsi kulivyokuwa na single mother wengi, sababu hawataki tena kuwa chini ya mtu. Ni wengi. Mimi nayofanya counseling kwa mashuleni, mtoto anakuambia babangu na mamangu wameachana. Na ni watu walikuwa wameokoka. Biblia inavyosema uvumilivu, nilikuwa naambia kule tunda la Roho lisipoonekana kwa mlokole, upendo, utu wema, uvumilivu, kiasi. Emfikiri mume na mke wakaishi hilo tunda la Roho, na hiyo ni kiwango kidogo tu cha chini. Tunda la Roho, mkaliishi hiyo tunda la Roho likawepo, hiyo ndoa yenu inakuwa paradiso. Mnakuwa na uvumilivu, mnakuwa na kiasi, mnakuwa na upendo, kuwakirimu watu. So mama unakuwa mchoyo, baba hata ni mkarimu na mzima ni mchoyo. Unakuta kuna mwanamke hataki hata ndugu wa mume wake wasaidiwe, hataki. Yaani anataka kusaidiwa kwao tu. Hiyo sio tunda la Roho. Tunda la Roho ionekane kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui mmenichukia watu wa Iringa.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, anasema hilo nitalitafuta. Natamani nikae nimtafute Mungu wakati wote. No one can do for you. Hakuna atakayefanya kwa niaba yako. Sasa hivi kuna watu wanatafuta watu wanawalipa wawaombee. Ana timu yake ailipe, inakaa pale na muombea tu yeye. Hamna hiyo kitu. Yaani maombi ni huduma kama huduma. Mtafute Mungu, alafu Mungu ataanza kukuonyesha. Daudi anasema nichunguze uone ndani yangu kama ipo. Kama kuna kitu ndani yangu nichunguze. Bwana ataiondoa kiburi, ataondoa majivuno. Utakuwa mwana wa Mungu, utakuwa mwanana. Jiulize tu, Yesu amesema nawe mara mwisho lini? Biblia inasema ni yule jana, leo na hata milele. Kuna watu hata sasa hivi waliofikia hawaamini kama Yesu anaweza kusema. Yesu anasema. Na sio kwamba anasema labda kama hivi ninavyohubiri. Anataka aongee na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anataka azungumze na wewe. Niliwapa mfano, umekuwa mbali mno. Umekuwa mbali sana. Kuna vitu mpaka vinakupata kwenye maisha yako vimekuwa surprise, lakini mtu yeyote aliyeokoka jambo lolote haitakiwi surprise kwenye maisha yako. Biblia inasema atawafunulia wale wampendao. Atakuonyesha kama kuna vita iko mbele, atakuonyesha. Atakuonyesha wapi sasa? Kama humtafuti atakuonyesha wapi? Unafurahia tu. Siku moja mke wangu akiwa mjamzito, mimba ya kwanza, miezi 8. Mimi huwa nikimaliza kanisani pale huaga na baki, na kama kuna mgeni na kumaliza na kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa, na mwaga mchungaji ndo naenda kwangu. Sasa yeye amechoka, huwa tunakaa karibu na kanisani, kwa hiyo anaondoka anatangulia. Lakini siku hiyo alivyoondoka tu, moyo huku ndani ukakataa, na sukumwa kwenda nyumbani. Yaani nasukuma, naambia nenda nyumbani, nenda nyumbani, nenda. Nikamwaga mchungaji, nikamwambia bana, leo na dharura kidogo nataka kuwahi. Nikamkuta nyumbani amevua, si unajua mama akichoka Najua kali, amefika pale amevua. Alafu eti alivyofika tu jirani nikamwambia, jirani umerudi, chukua nilikuwa nimekuwekea mtori. Akampa mtori, kwa hiyo kauweka mezani mtori wa kuku. Kauweka mezani pale. Alafu kaenda kabadilisha nguo, anarudi akae kula, na mimi ndo naingia mlangoni. Nilipoingia tu Roho Mtakatifu ananiambia ni hicho hapo. Nikamwambia nini hiyo? Akasema mtori fulani kanipa, nikauchukua nikaenda nikaweka kwenye friji kwanza. Hatua ya kwanza. Sasa nini? Nikamwambia shh. Akakasirika akaenda kulala. Nikaingia jikoni nikapika. Nikasonga ugali, nikapika mboga ilikuwepo. Kwa hiyo nikasonga tu ugali, nikapika, nikamwita mke wangu njoo tule, tukala. Nikaomba usiku ule. Mtori bado upo kwenye friji. Nikaomba usiku ule, nikaomba, nikaomba, nikamwambia Mungu mfunulie. Usiku akaona. Mungu usiku akaambia mfunulie mwenyewe. Usiku Mungu akamfunulia. Nikwambie tulianza kuomba, piga hiyo roho iliyokuwa imetumwa. Yule jirani alihama kimya kimya. Kimya kimya bila kutuambia. Kimya kimya. Kwa hiyo kuna vitu hata mtoto wako Mungu anakuonyesha tu. Siku moja tunaomba praise and worship, tunaomba, rafiki yangu akamwambia binti mmoja wa praise, akamwambia Mungu amenionyesha umetoka kwa mwanaume. Alianguka chini pu. Nisameni, ni kweli. Anasoma chuo. Mimi ndo niloenda kumtafutia chumba cha chuo. Mimi ndo nilopeleka kitanda. Amemkaribisha mwanaume chumbani kwake, anaishi naye. Alafu Jumamosi anakuja mazoezi ya praise, anajidanganya anarudi kule kwa sababu kuna mambo ya kusoma, kumbe anarudi kwa mume wake. Jumapili asubuhi anakuja tena kuimba hapa. Alipiga boom.
Akasema ni kweli nimemwacha. Ambaye twende, tunaenda kumtoa. Tunataka madhihirisho ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Kama nilivyosema, mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu kuliko huduma. Huduma sio kitu. Kuna watu wanaimba na ni mashoga, sio kitu, na hawana mahusiano na Mungu. Mungu anakutaka zaidi wewe. Anataka zaidi mimi kuliko hata ninachokifanya hapa. Yaani mi ndugu zangu, imefika nyumbani hata sasa hivi hata kuchinja kuku naogopa. Alafu tuna binti wa kazi pale anachinja ni anakata tu, yani naangalia nasema huyu ni katili huyu. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Neno moja nimelitaka, mahusiano yako na Yesu yakoje? Na hii ni ya kwako binafsi, hii haihitaji mtu yoyote. Hii ni ya kwako. Hii ni ya kwako wewe. Kuna saa Yesu anakumisi. Ni vizuri ukivumilia uso wakati wa kutoka, ni vizuri ukivumilia kama hauna dharura kubwa zaidi. Ni wakati wa kwenda kumshukuru Mungu na kuomba. Kwa hiyo jitahidi. Bwana atusaidie. Funika macho yako, funika macho yako. Na hebu muombe tu Mungu akusaidie. Hebu tafakari mahusiano yako na Yesu yakoje. Yamkini mchungaji anakufurahia sana, lakini wewe moyoni unajua kabisa mimi, na simaanishi, yani kuna watu wanajivunia dini yao kuliko hata kuna watu wanajivunia mchungaji kuliko hata Yesu mwenyewe. Nimewaona watu kama hao. Lakini ngoja nikwambie mtu wa Mungu, mahusiano yako na mchungaji yataisha hapa hapa tu, lakini mahusiano yako na Yesu ni kuanzia hapa mpaka mbinguni. Yeye ndo anajua njia gani atakupitisha kule. Yeye ndo anajua ni wapi atakupeleka. Wakati unaandaa tenzi namba 92, nataka nimjue Yesu. Mahusiano yako na Yesu ni ya muhimu. Ni ya muhimu kuliko kitu kingine chochote. Lakini ngoja nikwambie, Yesu anahitaji muda tu na wewe. Tulichopungukiwa ni kumpa muda, sio kwamba hatumpendi. Tumpe muda. Hakikisha una muda wa kusoma neno la Mungu. Hakikisha una muda wa kusikiliza nyimbo. Hakikisha una muda wa kuomba. Kadiri unavyofanya, kadiri unavyofanya, kadiri unavyofanya, inakuwa tabia yako. Ikishakuwa tabia yako, inakuwa ndio hivyo, Mungu anaanza kusema na wewe. Nikwambie, kuna vitu, kuna vipawa viko huku ndani ya kanisa, lakini kwa sababu tumekaa mbali na Mungu, wewe sio Mkristo tu, wewe sio mtu wa kawaida. Mbona wale wa zamani walikuwa wakimpata Yesu wanakuwa watu wanaotisha, wakienda mahali wanafahamika. Nikwambie, wewe ni ushuhuda. Wewe unatakiwa kuwaleta mamilioni kwa Yesu, lakini Yesu anataka akutengeneze kwanza wewe uwe mfano, uishi maisha ya mfano, uwe mfano kwenye ndoa yako, uwe mfano, uwe mtii kwa mme wako, umpende mke wako. Baada ya hapo utaanza kuona jinsi Yesu atakavyokubadilisha, Yesu atakavyokufanya mtu wa kawaida. Wakati tunaimba wimbo huu, hebu tafakari, alafu mwambie Yesu, Yesu, mimi nazidiwa hapa. Ngoja nikwambie, sio mimi, we mwambie Yesu, na anakuona na anakusikia. Unasikia kumwambia, we mwambie, mimi Bwana tamaa inanizidi. Mimi Bwana nimekuwa na kiburi. Mimi hiki ndio nizidi. Mimi tamaa ya pesa. Mimi sijui hivi ndio imeni. Naomba Yesu nisaidie katika hili. Jue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue
pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimjue Yesu